Hebu tuambie.
Hauchagui dini wala kabila. Hauchagui.
Ni mume wangu mtarajiwa na pia ni mchungaji wangu katika huduma injilisti. Lakini nadhani na mimi ni mama mchungaji mtarajiwa. Mimi ni mchungaji, yeye ni mchungaji wangu na mimi ni mama mchungaji wake mtarajiwa.
Hazitanyoka mbona? Wokovu wako ni wa kwako we mwenyewe na wokovu wangu ni wa kwangu mi mwenyewe.
Kwa kumuona live nilimuona kanisani ni baraka. Mimi nikiwa na hudumu, nikiwa naimba kwaya, karibia vikundi vyote vya mle ndani nilikuwa natumika. Nilikuwa mwinjilisti, nilikuwa mwana Morning Glory, nilikuwa mwana mkesha, nilikuwa mwana praise, nilikuwa mwana Joshua Generation, nilikuwa mwana Jerusalem Choir. Vikundi hivyo vyote nilitumika, afu pia nilikuwa sikosi ibada na vyote nilikuwa navitumikia kiuaminifu. Basi ndio tulipoonania hapo. Kwa kweli siku zote mwanaume ndo anaanza kumpenda mwanamke. Mimi wala sikuwaza wala kufikiri, nilikuwa na hudumu tu kama kuhudumu. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne asubuhi sana, Morning Glory nilienda na yeye alikuja, ndio nikapata barua yake kwamba ananipenda na amehitaji niwe mke wake. Niliingia kwenye maombi, nikamwomba Mungu, nikapata amani, nikaijibu ile barua. Nilijisikia amani, yaani nilijisikia amani. Unajua ukipewa barua lazima uombe Mungu, huyu mtu ni sahihi? Namuuliza Mungu, nilijisikia amani. Nitampenda, nitamlinda, nitamheshimu na kumtii kama vile Biblia inavyosema, mwanamke mtii mume wako kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Mwanaume siku zote ni kichwa, huwezi kujilinganisha na kichwa. Wewe ni kiwiliwili, mwanamke ni kiwiliwili, mwanaume ni kichwa. Kwa hiyo siwezi kusema eti niwe sawa na mwanaume na kati ya Biblia inatuambia kwamba yeye ni kichwa cha nyumba. Kwa siwezi kuwa sawa na yeye kichwa, wala yeye hawezi kuwa kiwiliwili. Siwezi kuingilia majukumu ambayo Mungu ameyaweka kwa mwanaume kwamba mwanaume ni kichwa. Sasa mimi leo mwanamke nitaendaje kuwa kichwa? Kama kijiji ikiwezekana, kadri Mungu atakavyotubariki watoto, hiyo ni zawadi kwake, tutamshukuru.
Hauchagui dini wala kabila.
Nitampenda.
Sasa ni muda wa DJ kutusaulisha matatizo. Dada huyo,